Mwalimu, hongera kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Safi, umeyapokeaje matokeo ya leo kwa maana sare ambayo umeipata dhidi ya RUVU Shooting?
Very very frustrated kwa sababu ilikuwa ni mchezo ambao automatically mimi nilipaswa kuwin kwa asilimia 100 kwa ni win wa mchezo, lakini nimepoteza wa mchezo kwa maana draw kwangu nimepoteza mchezo. I'm very frustrated kusema kweli. Moja kwanza wachezaji wangu walichukulia game hizi kwa maana kwamba walikuwa wameshinda mechi kabla ya mechi yenyewe. Kwa hiyo matukio mengi yaliwakuta wako very softly, wapinzani walikuwa very aggressive kwa sababu walikuwa wanajua wao hawana cha kupoteza, lakini wanajua wanacheza na Green timu ya namna gani. Kwa hiyo wao walikuwa wako very aggressiveness, lakini sisi tulikuwa tuko too slow. Kwa hiyo matukio mengi walikuwa wanatuwini kwenye battle kutokana na mental, wachezaji walikuwa wameona ni mechi hizi. It's okay, lakini pamoja na hivyo kama walivyocheza bado wametengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli, tena magoli rahisi kabisa, lakini tumekosa. Tumekosa pamoja na makosa ya mwamuzi ya kutunyima magoli la wazi na kutoa kadi nyekundu ambayo sikuiona mantiki yake ni nini, lakini bado na sisi wenyewe tulikuwa na shida kwenye kumalizia.
Unadhani pia eneo gani ambalo pengine timu yako haikuwa katika ubora ambayo imepelekea pengine haya ambayo imetokea?
Eneo letu la mwisho, mshambuliaji wetu wa mwisho ambaye tumemweka leo is very frustrated, ametufrustrate sana. Yaani yeye ndio alikuwa anamaliza mechi from the beginning, mechi tunaanza ilikuwa yeye ndio anamaliza mechi, lakini mpaka mechi imeisha nafikiri haikuwa siku nzuri kwake.
Nini malengo yenu, nini mipango yenu kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Kwa sababu tuna maingizo mapya ambayo wewe kuwaona leo hapo, kwa sababu kuna wachezaji ambao tumewacha Dar es Salaam kwa taratibu zao hazijakamilika. Tuna maingizo mapya ya maeneo ya mbele pale baada ya kuondokewa na mastriker wetu wawili ambao walikuwa tegemeo, Jamali na nini na Kasim Mayele. Kwa hiyo kuna mastriker ambao tumeshamalizana nao na tayari taratibu zao zimeziacha Dar es Salaam zinafanyika. Nafikiri on Wednesday watajoin na timu na kuanza mazoezi. Nafikiri tutatibu ile swala, kwa sababu issue ni kwamba nani wa kutufungia goli ndio ilikuwa issue leo.
Kumruhusu mtu kama Kasim Mayele ambaye alikuwa na performance nzuri kwenye dirisha dogo na malengo ya timu yenu ni kupanda kwenda Premier League. Imewawia ugumu kiasi gani kumruhusu Mayele au kuna kitu gani cha ziada ambacho kimepelekea kumruhusu Mayele aondoke?
Na kuna vitu viwili katika football. Kwanza ni mchezaji mwenyewe, interest yake iko wapi, unaelewa? Alafu eneo la pili ni objectives za klabu. Objectives za klabu ni kubaki na Mayele kwa mahitaji yetu, lakini mchezaji hakuonyesha nia ya kubaki. Kwa hiyo kama mchezaji hakuonyesha nia ya kubaki, na sisi tulikuwa tuna namna, ibidi tukubali hilo dili, tumuuze tu aende. Ni kweli tulikuwa na uwezo wa kushinda hiyo mechi hata goli 5, kwa sababu kila mahali ambapo tulisema tunataka tukafunge goli tulienda kufunga. Why, kwa nini tukifungwa alafu tutarudi tu easy? Maana yake ni mechi ambayo tulikuwa tunasema tutafunga muda wote, tutafunga muda wote. Time, muda ukusubiri wewe, muda unakwenda. Tunacheza kwa dakika 90, tunacheza kwa dakika 200. The way unavyodelay ndivyo muda unavyozidi kwenda. Ndio kitu ambacho kimetuharibia. Tulikuwa tuna delay, tukifungwa tunaona leo tutapoteza mechi. Tunapambana, tunasawazisha. Tukisawazisha baada ya kuongeza put effort tena tupate goli la kuongeza, tumeua mechi. Hatufanyi hivyo vitu. Angalia dakika hizi 5 ndio 10 za mwisho. Tuko pungufu lakini bado tumewalemea, tunacheza kwao, tumekosa magoli mengi ya wazi. Je, kama tunge put effort from the beginning mechi ingekuwaje?